BMG pamoja daima.
Luka Mtakatifu sura 17 ni mstari wa 11 mpaka 19. Halafu nitasoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. Neno la Bwana linasema namna hii: ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti zao wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Kumbuka nasoma ndugu zangu, sio kwamba nazungumza. Hilo ni neno la Mungu. Mpaka hapo sema amen. Wala sijasikia sema amen. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Narudia, ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa ni Msamaria. Hata kama humjui Msamaria huyu, naomba mpigie makofi mengi sana tu. Sijasikia makofi yenu na vigelegele kwa ajili ya Msamaria huyo. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ni makofi na shangwe na vigelegele kwa Bwana. Kitabu cha mwisho kusoma alafu niongee kwa uhuru moja kwa moja ni Malaki ile sura ya kwanza mstari wa 6. Mwana umuheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu. Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Niishie pale. Neno la Mungu linaongea kuhusu shukurani. Toa sauti yako, sema shukurani. Wala sijasikia watumishi wa Bwana. Kama unampenda Yesu sema shukurani. Mungu anapendezwa sana na shukurani, ndio maana nimekusomea andiko hili, na kabla sijalisoma zaidi nikwambie kanisa hili la Kiloleli siku ya leo tumeamua kufanya ibada ya kumshukuru Mungu. Tumefanya ibada ya kumshukuru Mungu. Ametutendea mambo makubwa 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 mengi. Asante mwenyekiti. Nasema tena, Mungu ametutendea mambo makubwa makubwa mengi, na wewe amekutendea mambo makubwa makubwa mengi. Hata kuwepo kwako hapa leo ni muujiza mkubwa. Hakuna muujiza unaomshangaza shetani kwamba ulilala ukalala usingizi halafu ukaamka ukiwa mzima. Kuna watu wameamka hawajiwezi kabisa, na wengi wako hospitalini. Nataka nikwambie, kuna wakati hata fedha zetu hazina majibu juu ya maisha yetu. Ndio maana wakati tunawaambia jitahidi sana kumcha Mungu, ishi maisha ya kumcha Mungu, uwe na mtandao mzuri na Mungu, ili ukimwita asikie, ili ukimtafuta apatikane. Sema amina kama unanielewa.
Usisahau neno hili, Yohana 9:31. Yohana 9:31, Biblia inasema kwamba twajua ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyatenda mapenzi yake humsikia huyo. Sasa kujitakasa wakati wote na kuishi pamoja na Bwana ni jambo jema. Nadhani na kushauri jambo jema, ungeniunga mkono kwa kusema amina kubwa. Huwezi kupata ushauri kama huu asubuhi ya leo. Tembelea makanisa mengi wanahubiri mambo tofauti kabisa, lakini nakukumbusha jambo la maana, kuweka mawasiliano na Mungu ni jambo la maana. Mtandao wako na Mungu ukiwa mzuri, mambo yako ni super kabisa. Na hawa wakoma, narudi kwenye neno la Mungu sasa. Hawa wakoma walikuwa 10. Wakoma walikuwa 10. Wakamwendea Yesu. Yesu wala hakuwagusa, kwa sababu kwa sheria ya wakati huo wakoma walikuwa wanatengwa mbali, na ndio maana walisema wakiwa mbali kabisa, "Ee Bwana mkubwa, uturehemu." Na wao walijijua kwamba hawaruhusiwi kumsogelea. Na yeye alipowaona akawaambia, haya, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani huko. Wakiwa njiani, tumesoma hapa, wakatakasika ukoma wao. Hata kama huwajui wakoma hao, hebu wapigie makofi kabisa. Wamepona ukoma kwa sababu ya imani yao tu, wakajua kwamba hapa Yesu ndiye Bwana mkubwa, ndio maana tumemwita Bwana mkubwa. Yeye anaitwa Bwana wa uzima. Kila neno utasema amina, hata kama hutaki. Nasema yeye ni Bwana wa uzima, yeye ni Bwana wa majeshi, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni mshindi juu ya washindi. Alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sema amen. Wala hakuna aliyejiamsha mwenyewe hapa. Tumeamshwa na Bwana. Tumeamshwa na Bwana. Hiyo ndio salamu yangu kwa watu. Nasema umeamshwaje? Sisemi umeamkaje. Kama angegoma kukuamsha usingekuwa hapa. Kuna watu hawako hapa, hawajafariki lakini hawajiwezi. Mwingine anaamka anakuta jicho imevimba. Mwingine anaamka anakuta jino linamuuma, lakini jana alilala vizuri tu. Sasa unapoamka kumshukuru Mungu ni wajibu kabisa. Sema amina kubwa. Hata nyinyi ambao mna kazi zenu, nasema hii kazi ulionayo sio kwa sababu umeisomea. Nakwambia yako mambo mengi ya kumshukuru Mungu, sio kwa sababu umeisomea hii kazi, sio kwa sababu wewe ni jasiri, sio kwa sababu wewe ni mtoto wa tajiri, sio kwa sababu baba yako ni mtu mkubwa sana. Hapana, Mungu amefungua mlango ukapata hiyo kazi. Tuko hivi tulivyo ni kwa neema ya Mungu. Mimi ni mchungaji kwa neema ya Mungu. Na wewe uko kama ulivyo kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nikikwambia kumshukuru Mungu sijakosea. Wakoma hawa walipopona wakachangamkia dunia wakaenda zao. Unisikilize kwa makini. Neno hili watu hawalijui. Wanasoma haraka haraka wanakwenda. Wanasema wakoma, wakoma. Wakoma walipopona wale 9 ambao wanaitwa kenda wale wakachangamka wakaenda zao, wakakuta wana vidole, wana pua, wana miguu. Unajua mkoma amekatika mikono, amekatika miguu, amekatika mpaka mdomo, mpaka pua imekatika, kuna vitundu viwili hapa, mpaka macho hayana kama yako hivi. Mkoma. Kama ungekuwa unanielewa ungesema amina. Au nielewi, sema amina kubwa. Hata usiponielewa mkuu amenielewa inatosha. Sema amen. Ongeza tena. Mkoma katika jamii hiyo alikuwa hafai, maana hana kiungo chochote. Ni mtu sawa hajafariki, lakini kwenye jamii haruhusiwi kuchanganyika na mtu. Kwa hiyo walipopona wakasema, oh, Mungu atupe nini? Wakaenda kwenye pombe, wakaenda kwenye uzinzi, wakaenda zao. Wakasahau kwamba ni Bwana amewaponya. Huyu Msamaria tuliyemsoma akakuta na vidole na miguu, akakumbuka hapa ipo kazi iliyofanyika iko nje ya uwezo wangu, na huu ni muujiza mkubwa. Sijui kama nitamkuta mheshimiwa huyu. Akarudi kwa spidi, akamkuta. Tumesoma hapa, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Yesu akamuuliza, wale kenda wako wapi? Si mlikuwa 10? Wale kenda wako wapi? Bwana mkubwa, hata mimi sijui. Ninajua neno moja tu baba, nilikuwa sina vidole, Leo nina vidole. Nilikuwa sina miguu, leo nina miguu. Nilikuwa macho yako nje, leo mama mzee umeniwekea hata kava ya macho, umeniwekea pua. Baba, nimerudi kukushukuru. Yesu akashangaa, hivi wale kenda wako wapi? Hawakupona? Ila huyu mgeni Msamaria, sio Myahudi, Msamaria ndiye amekumbuka kuja kushukuru. Sasa kama hivyo ndivyo, mwanangu, nenda kwa amani, imani yako imekuponya. Basi shangilie Msamaria huyo. Ananifundisha kitu mkoma huyo, kwamba kumshukuru Mungu ni wajibu. Sasa kanisa la Kiloleli nimesema tunamshukuru Mungu leo. Hii ni ibada maalum ya kumshukuru Mungu, ametutendea makuu. Kwanza ilitokea sukosuko hapa, tukawa tuna mchungaji. Baadaye tukaingia kwenye maombi, kanisa zima wakaingia kwenye maombi, wakaingia kwenye maombi, hayo ungewashangilia watu, wakaingia kwenye maombi, wakaomba Mungu ape mchungaji. Mungu alipojibu maombi yao, akamtuma mchungaji Mwalimu Dr. Jacobo Mutas hapa. Nilipofika hapa nikakuta watakatifu wako hapa. Jamani, tufanye kazi ya Mungu. Tulikuwa watu 47 tu. Leo tuko zaidi ya 200 na kitu, tunaelekea 300. Yaani usiopiga makofi una matatizo ya kiroho na ya kimwili pia. Kama mkuu wa mkoa anapiga, wewe nani usipige? Hayo ni mambo ukiingia rohoni, ni mambo makubwa ambayo kanisa hatuwezi kunyamaza. Tusipomshukuru Mungu tutaonekana tuna akili. Ndio, ndio. Na mchungaji, tangu nimefika hapa nimeshuhudia baraka za Mungu, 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 baraka za Mungu. Maana nilifika hapa nikiwa mzee wa kanisa, nimetokea Buzuruga, nimekuja, nimekaa, nimekuja, nimekaa, ikatoka tangazo, jamani, watu wanaostahili kusimikwa ni pamoja na mchungaji mwalimu Dr. Jacobo Mutas. Kaenda kasimikwa. Leo unaniona niko rasmi kabisa, nimekaa kikazi zaidi. Usiyepiga makofi na matatizo ya kimwili na kiroho pia, kwa sababu sasa hivi hatutaita mtu wa kutufungia harusi zetu, hatutaita mtu wa kutubatizia watu, hatutaita mtu wa kutushirikisha meza ya Bwana. Nipo hapa kikazi zaidi. Sema amen. Lakini akasema katika Malaki, amesema, je, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Enyi makuhani mnaolidharau jina langu. Wakasema, tunakudharau kwa namna gani? Mnapotoa sadaka vipofu, vilema, mnaona ni kawaida? Basi mtolee liwali wako. Nimekatisha pale kwa ajili ya muda. Mtolee liwali wako sadaka hizo, atakuwa radhi nawe. Kama mimi Mungu, unaweza ukaleta sadaka kipofu, sadaka kilema. Watu huwa hawaelewi hapo. Watu huwa hawaelewi hapo. Sadaka kipofu, sadaka kilema ni ile ambayo umetoa wala haimstahili Mungu. Leo ni Jumapili, kuna watu ni mashahidi wangu kabisa hapa. Wametabisha watoto kwenda dukani kutafuta chenji. Wako hapa. Toto, tafuta chenji. Fanya haraka, tunachelewa ibada. Ukiangalia ile anayo chenji, hii ni kubwa, labda 1000. Anaichenja, anaivunja vunja, 100, 200, 100, 200. Usisahau wakupe na 500, 500 ya baba mwenye nyumba, 100 ya mama, 50, 50, 50 ya watoto. Hey, lakini ana kipenzi kabisa, anapata 100, 1000 imekatika. Twende. Funga milango. Ukiangalia nyumba inayofungwa, jumba la nguvu. Nao nielewa, mngesema amina. Jumba la nguvu. Ana switch mkononi, wanaelekea kwenye gari. Hebu angalia hapo, Mungu hajamdhihaki. Hiyo ndio inaitwa kilema kipofu. Kilema kipofu haijamstahili Mungu aliyekupa uhai, aliyekupa uzima. Na anasema mahali pengine, kama hutaki bora kuacha. Lakini neno liko wazi. Mwandike Luka 12:48b. Ndio andiko langu la mwisho. Niwaombee baraka za Bwana. Mbona mnalichukia? Sioni kama sura zinalipokea. Mnalipokea? Wanaolipokea sema amina. Wasionipokea Bwana asifiwe. Si unaona wamo.
Lakini wote mnanipokea. Jipigeni makofi kwa Bwana. Luka 12:48b nasema hivi, yeye aliyepewa vingi kwake vingi vinatakiwa. Kabisa hapa tushindani, ni kila mtu kuangalia baraka zake alivyo. Mimi napotoa sadaka huwa simuuliza hata mama. Najiangalia nilivyoheshimiwa, basi namtolea Bwana sadaka nzuri inayomstahili. Unajua Mungu unapomshukuru anawiwa kufanya zaidi. Mungu anapendezwa na shukurani sana. Na ndio maana mahali pengine anasema iweni watu wa shukurani. Lakini sio shukurani kiolela tu. Hebu angalia, umshukuru Mungu ukijua unampa Mungu, sio mchungaji. Ukiangalia mwanadamu wenzako unaweza ukatoa vyovyote unavyotaka. Lakini kama unampa Mungu mwenye vyote, yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kushusha. Hilo nalo ni andiko, mliandike, litawasaidia mbele ya safari. Samueli wa kwanza sura ya 2, andiko la muhimu sana, mstari wa 6 mpaka wa 8. Anasema yeye ana uwezo wa kuinua juu, ana uwezo wa kushusha, ana uwezo wa kutajirisha, ana uwezo wa kufukarisha. Sasa huyo sio wa kufanyia mzaha unapomtolea. Jitafakari vizuri, mtumishi wa Bwana, mpe Mungu sadaka inayomstahili, ukijua kwamba yeye hana shida na hela yako, ana shida ya wewe umwabudu kwa hizo mali alizokupa umwabudu, tena kila alichokutenda umshukuru. Kushukuru tu. Jifunze kwa Wasamaria, kwa Msamaria huyu na wale wakoma wasioshukuru. Labda sikukwambia, ukoma uliwarudia njiani, hawajafika popote. Na Mungu ana uwezo wa kuondoa baraka yake kwako kama ukionekana huna shukurani kabisa. Ana uwezo kabisa. Wewe usione unaingia na kutoka kazini ukadhani ni shwari. Sio wote wanapendezwa na nafasi yako ulionayo. Sio wote wanafurahishwa na maendeleo yako na mafanikio yako. Kuna watu wanakusagia meno. Tena usije ukatafuta mchawi wa nyumbani mwako mwenyewe, ndugu zako wenyewe, rafiki zako mwenyewe, dada zako, kaka zako, saa nyingine mama yako. Kuna mama wengine anaua mtoto wake kabisa, sema tutaona wote tukose. Wote tukose. Anayesema wote tukose ana maana ya mke wake huyo kijana na yeye na mama tukose wote. Kisa eti umemnunulia nguo mpya mke wako mfululizo, labda mama ameona hapati nguo, hapati hiki. Lakini hayo ni mambo ya ndoa, nitafute siku niyafundishe, maana hata mimi ni mzazi. Ndoa za watoto wetu tuziache zijiendeshe zenyewe, watoto wawe na amani katika ndoa yao. Wazazi tukae pembeni, tufurahie watoto wetu wanavyoendelea. Sema amina kubwa. Sasa huko nisiende, sio somo langu. Somo langu ni shukurani. Jitahidi sana mtumishi wa Bwana, unapoamua kumshukuru Mungu, hebu mshukuru kwa herufi inayomstahili. Herufi inayomstahili, herufi kubwa maana yake. Mungu ni Mungu mkuu. Mungu ni Mungu mkuu. Nasema Mungu ni Mungu mkuu. Akisema ndio kwako, hakuna uwezaye kusema hapana. Akikuinua hakuna anayeweza kukushusha. Akikuponya hakuna anayeweza kurudisha ugonjwa. Yeye ni Bwana wa majeshi na hilo ndilo jina lake. Mpigie makofi ninapomalizia hapo. Ni ujumbe wa muhimu sana. Nenda na neno hilo. Utaulizwa, mchungaji Dr. Jacob Mutashi amefundisha juu ya nini? Ametukumbusha neno zuri, kumshukuru Mungu. Na tunapomshukuru tusimshukuru kama tunashukuru mwanadamu wenzetu. Tunamshukuru Mungu, tunatuliza akili zetu kwanza. Alafu tunatoa sadaka zetu za kumshukuru. Na tunapomshukuru Mungu anawiwa kufanya zaidi. Anawiwa kufanya zaidi. Anawiwa kufanya zaidi. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kupokea miujiza, kupokea miujiza ya Bwana, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na mimi nasema neno hili nenda nalo likusaidie. Kanisa la Kiloleli tumejipanga. Sema tumejipanga. Sijasikia kama mmejipanga. Sema tumejipanga kumshukuru Mungu leo.
Kabisa. Baada ya ibada hii tuna sherehe kubwa kabisa, na asiondoke mtu hata mmoja hapa. Wote tukae tufurahie shukrani yetu, tule tunywe mbele za Bwana tukimshukuru Mungu. Ametutendea mambo makubwa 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 kabisa. Kwa hiyo niseme Mungu abariki sana, Mungu abariki sana. Lakini malizie kwa kusema kwamba kuna muda unatakiwa kila mtu amtumainie Mungu. Kumcha Mungu ni jambo la maana sana. Ndugu yangu, najua kwamba mnasali, hamkosi ibada, lakini jitahidini kufanya ibada zenye maana, ibada zenye tija. Usiende ibadani kama maonyesho, usiende ibadani kujionyesha, tena kujitahidi unasalimiana na mchungaji au na mzee wa zamu. Hakikishe upo kwa ajili ya huduma za kanisa na huduma za jamii. Hapana, njoo kanisani kutafuta maarifa ya Mungu, ujue namna kuishi katika mpango wake, sababu nyumbani mwa Mungu kuna kila kitu. Utajiri uko hapa, uponyaji uko hapa, kazi ziko hapa, mitaji iko hapa, utaji, kila kitu kiko hapa. Ukimsihi Mungu atasikia kama uko pamoja na Bwana. Hajatuzuia kufanya kazi zetu, hajatuzuia kutajirika. Kumbuka kazi ni mpango wa Mungu, kumbuka utajiri ni baraka ya Mungu, lakini tajirika na Bwana, fanya kazi na Bwana, fanya biashara na Bwana, safiri na Bwana. Kama umebarikiwa sema amina kubwa.
Tumekombolewa na damu ya Yesu, ni damu ya Yesu imetuweka salama. Ni damu ya uwezo wake Bwana, sisi sote tunafunguliwa. Wale wana wake Mungu wanafunguliwa, wanawekwa huru, huru mbali na dhambi, mbali na mateso,